Naibu mlezi wa Gor Mahia Eliud Owalo ana lengo moja kuu la kujengea timu hiyo uwanja wake wa nyumbani huku akikubali kushika usukani wa nafasi aliyopewa timuni. Owalo alitangaza azma yake alipokutana na timu hiyo leo mchana jijini Nairobi.
Eliud Owalo amekubali wadhifa wa naibu mlezi wa timu ya Gor Mahia huku akichukua wadhifa huo kutoka kwa Cyprian Otieno Awiti aliyeng'atuka wadhifani kwa sababu za kiafya. Owalo alisema kuwa lengo lake kuu akiwa mamlakani ni kujenga uwanja wa timu hiyo ndiposa icheze mechi za nyumbani kwenye uwanja wao.
It is a pity that clubs like Simba and Azam Football Club, which hitherto had been playing second fiddle to Gor Mahia, are today powerhouses in soccer in the region and even have better facilities than we do. We cannot continue like that. We must correct that anomaly.
Owalo pia alisema atasaidia usajili wa wachezaji wenye hadhi ya juu kuinua viwango vya matokeo ya timu hiyo huku akiwapa changamoto ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
We want a situation where the club is professionally managed, with leadership exhibited by the chairman and the vice chairman, but a fully functional secretariat, operational secretariat, where even club members can go and raise issues of concern and also make suggestions as to what needs to be done with a view to strengthening the operations of the club.
Gor Mahia inashikilia nafasi ya tatu ligini kwa alama 46, alama 2 nyuma ya Tusker FC na alama 3 nyuma ya vinara Kenya Police, lakini timu hizo mbili zimecheza mechi moja moja zaidi. Aidha, itachuana na Sofapaka ugenini katika mechi yao ijayo siku ya Jumamosi.